Uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba mwaka huu 2024. Tayari kipenga kimekwisha pulizwa na msimamizi wa uchaguzi manispaa ya Ubungo amekwisha kutangaza rasmi na anawakumbusha wananchi wote kuelekea kujiandikisha katika daftari la wakazi wa wapiga kura katika mitaa yenu, zoezi ambalo litaanza tarehe 11 hadi tarehe 20 mwaka huu 2024.
Kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa, mimi kama mwananchi nimejiandaa vizuri tu na niko tayari.
Zoezi hili litachukua siku 10 tu kwa wewe kuwa na sifa ya kupiga kura katika mtaa wako, kumchagua mwenyekiti pamoja na wajumbe wake watano watakaoongoza kwa miaka 5. Swali letu ni moja kwako, uchaguzi huu na kura yako ina maana gani?
Ni kuhakikisha kwamba nachagua kiongozi bora na pia tupate kiongozi mchapakazi atakayejali mazingira yetu sisi, yani kama watu wa hali ya chini.
Nataka viongozi ambao wanaweza wakasimamia wakatuletea maboresho ya tofauti.
Mimi nahitaji kiongozi ambaye atakayeenda kasi nzuri kama ya mama yetu ili mambo yaende sawa.
Kwa hiyo ni vyema kabisa kwamba watendaji wa hapo chini huko wawe wajibikaji. Kwa hiyo nashauri hata wenzangu watakaochagua serikali ya mtaa, tusichague sura ya mtu, tuchague mtu ambaye ana nia dhati ya kufanya kazi.
Vijana twende tukafanye maamuzi. Jambo la kwanza, tujitokeze kwenye mikutano hii ya hadhara, tukawapime hawa wagombea, tukaone kwamba wamebeba ajenda zipi kwa ajili ya maendeleo yetu, na sisi tufanye maamuzi ili tusiwe na masikitiko au manunguniko kwamba ajenda zetu kama vijana zinapuuzwa au ajenda za maendeleo ya jamii yetu zinapuuzwa. Lakini kama sisi tutaweza kujitokeza kwa wingi na tukashiriki ipasavyo, kwanza kwenye kujiandikisha, ina maana wagombea sahihi watakuwa na haki ya kupita, kwa sababu tutajitokeza kwa wingi na tutakuwa tumewachuja ipasavyo. Lakini pili, kama tutakuwa tumegombea basi tutakuwa tumepata wagombea sahihi. Lakini tatu, kama tutafanya uchaguzi, ina maana tutapata viongozi ambao kwa kweli wataenda kubeba ajenda za maendeleo na wataweza kwenda kufanya kazi vizuri. Tukiwa na msingi mzuri kuanzia chini wa viongozi, wakishikamana na viongozi wetu wakuu ambao wanafanya kazi vizuri sana, maendeleo kwa taifa letu yanawezekana. Asante sana.
Ubungo yetu, fahari yetu. Uchaguzi wa serikali za mitaa, sauti ya wananchi. Shiriki katika uchaguzi.